Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, wenyewe wanapenda kujiita wananchi wenye nchi yao. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga kwa msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kumaliza katika nafasi ya pili. Hapa nazungumzia kwenye jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kwenye kombe la FA wakiweza kutoka patupu, kwenye kombe la Mapinduzi wakiweza kubeba ubingwa kuweza kumpiga Wekundu wa Msimbazi kwenye mikwaju ya penalty. Sasa unafahamu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kumaliza katika nafasi ya pili ambayo imeweza kuwawezesha kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu utaweza kushuhudia ubora wa klabu ya Yanga ukiweza kung'ara pale kwenye viwanja tofauti tofauti wakishiriki mashindano hayo. Sasa hivi maboresho ya kikosi yanaweza kufanyika, kuweza kushuhudia majina makubwa yakiweza kutajwa ndani ya kikosi cha Young African kutoka sehemu mbalimbali yakiwa yameweza kusajiliwa kwa ajili ya kuweza kutimiza hazma ya kuweza kutengeneza kikosi hicho kwa ajili ya mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa unaambiwa usajili unaofanywa sasa hivi ni usajili wa kuweza kutengeneza kikosi ili kiwe kikosi thabiti kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Sasa unafahamu ubora wa Mukoko Tonombe, moja kati ya viungo wa kata umeme ambao uliweza kushuhudia ubora wao ndani ya kikosi cha Young African msimu 2020-21 ulipoweza kumalizika, uliweza kutizama ubora wa Mukoko Tonombe ulivyokuwa ni mahiri kabisa. Bila shaka kila klabu barani Afrika kilikuwa kiweza kihitaji saini ya Mukoko Tonombe. Sasa unafahamu issue ya Mukoko Tonombe kuweza kuuzwa, unaambiwa kwamba klabu ya AC Berkane ambayo imeweza kumsajili ndugu yake, nazungumzia Tuisila Kisinda ambaye ametoka Young African na kwenda Berkane, inayofundishwa na ndugu yao hapa nazungumzia Florent Ibenge. Huyu ni kocha wa pale Kongo ambaye aliwahi kuifundisha Kongo, pia akaifundisha na AC Vita. Ameweka mezani ofa ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kumsajili kiungo mkabaji ama kiungo mkata umeme Mukoko Tonombe kutoka Yanga. Sasa unafahamu Mukoko pia ni kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Yanga. Pamoja na hilo pia ni moja kati ya wachezaji tegemeo pale Young African. Wameweza kumtoa Tuisila Kisinda ambao ni tegemeo, sasa wameweza kuingia kwa Mukoko Tonombe. Sasa GSM kupitia Engineer Els ambaye anasimamia kitengo cha usajili wa wachezaji pale Young African ameweza kuthibitisha kuhusiana na Mukoko Tonombe kuweza kuuzwa pale nchini Morocco kwenye klabu ya Berkane. Unaambiwa kwamba kuuzwa Mukoko ni kweli na wamepokea ofa hii kuhusu Mukoko kutakwa na Berkane ya Morocco kwa dau liliwekwa mezani. Hapa nazungumzia milioni 600. Akasema engineer kwamba hawana budi kukubaliana rasmi wanamuuza, na ni makubaliano ya kamati ya bodi ya klabu ya Yanga, wamekubaliana kuweza kumuuza Mukoko Tonombe. Na unaambiwa kwamba Alidi Aucho ambaye ameweza kusajiliwa pale Young African ndio ataweza kushikilia ile nafasi ya Mukoko Tonombe, yani kuziba pengo lake. Na unaambiwa kwamba pesa hiyo ni ndefu na wao hawawezi kuiacha kwa sababu ni pesa ambayo wameipata zaidi ya mara tatu na tofauti ya pesa ambayo wameweza kumnunua Mukoko kutoka AC Vita. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Young African wameweza kupagawa na zile milioni 600 ambazo zimewekwa pale na FC Berkane ya Morocco kwa ajili ya Mukoko Tonombe. Weka maoni yako.